Zangu la tatu, nimesema sensa, nimesema COVID, nasema na hili la tatu. Sasa hivi tuna hali ngumu sana, hatukupata mvua. Mheshimiwa Kagagaya amezungumza hapa. Lakini kwenye mawilaya huko tunao wakulima na wafugaji. Naomba sana wa mafiga manne, mimi naongeza manne japokuwa sufuria sijui itakaaje, lakini kwenye kuelekezana naomba tuelewane. Mheshimiwa DC, katibu tawala wa wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, meya sio sana kwa jambo hili sijui, lakini na ndugu zangu wakurugenzi, limefumuka wimbi kubwa sana kwa sababu hatukupata mvua za kutosha. Kwa hiyo hakuna malisho. Wafugaji wetu wana ng'ombe wengi, hasa wanawatoa ng'ombe makundi kwa makundi, yanakwenda kwenye maeneo ya wakulima, na mfugaji anamuona ng'ombe wake ndio ana maana sana kuliko kitu kingine chochote. Hajali hata kama mkulima na kalima kwamba haya mahindi yake yana maana, hajali. Yeye akisimama na fimbo yake pale, atasimama, ataingiza ng'ombe kwenye shamba, watakula mahindi yote, halafu atakuwa mtemi kweli kweli. Ukija wewe unajua zile fimbo zile ameziweka kwenye moto kama nondo ile inakuwa. Akikuwasha moja tu shughuli imebadilika. Na ushahidi ni jana pale Siha. Nimemwambia Mheshimiwa mkuu wa wilaya achukue hatua. Kama ni viongozi wetu, uchukue hatua kali ili iwe fundisho kwa watu wengine. Lakini waombe sasa kupitia kikao hiki wafugaji na wakulima waheshimiane, kila mmoja aheshimu, amheshimu mwenzake. Wewe heshimu ng'ombe wako na huyo aheshimu shamba lako. Lakini malisho hayapo kutokana na hali ya hewa ya kuwa mbaya ya mvua. Kwa nini wewe mfugaji usipunguze ng'ombe? Kuna kule nilikotoka, ili uonekane wewe ni wa maana sana, yaani watu wakuogope, lazima useme mimi nina ng'ombe 6,000. Umenielewa? Lazima useme mimi nina ng'ombe 6,000. Kwa hiyo wewe ndio utakuwa watu wote wanakuheshimu wewe. Ng'ombe 6,000 una malisho, unafanyaje? Uzeni ng'ombe, vuneni, tusichunge, tufuge. Sasa waheshimiwa wakuu wa wilaya, jamani, mimi niko huku, mimi na timu yangu RSO iko huku, RPC iko huku, TAKUKURU, watu wote sisi tumejaa huku. Kinaka mpaka tutoe tuwashe gari hapa tuje huko, watu tayari wamefanya nini? Wameteketea. Kwa hiyo nyie ambao mko kule, muhakikishe mnakuwa wakali kwa jambo hili, na wakemeeni viongozi wetu wa ngazi za chini, wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji. Waache tabia hizo za kuchukua chukua hela. Inawezekana vipi mimi nije na ng'ombe 300 niwaingize kwenye shamba bila kuongea na huyo mwenyekiti wa kitongoji au mwenyekiti wa kijiji? Haiwezekani. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, tusaidie sana. Chama kitusaidie, katibu tusaidie, mjumbe wa NEC tusaidieni. Kama tunao wenye viti wa namna hiyo, tusisite kuchukua hatua. La nne, ndugu zangu, hali yetu ya chakula sio nzuri sana. Na mimi ndio nimekuja sasa. Wananchi wakipata matatizo ya chakula, nguvu zote na macho na nini itaelekezwa kwa mkuu wa mkoa, itaelekezwa kwa wakuu wa wilaya. Kwa hiyo nilikuwa nataka waheshimiwa wakuu wa wilaya na wenye viti wa kamati za maafa, kaeni kwenye wilaya zenu tuangalie. Hakipo chakula cha bure, kuna chakula cha bei nafuu. Naomba nirudie, hakuna chakula cha bure, kuna chakula cha bei nafuu. Naomba tuangalie ukubwa wa tatizo ili wananchi wetu tuweze kuwaombea hayo mahindi yaende yakawasaidie. Na mimi nataka niseme, yakija mahindi hayo, huko utaratibu wa wajanja fulani fulani, mwenyekiti, katibu tawala mkoa, wako wafanyabiashara huko na wao ndio wako mbele. Mahindi yakishafika wao ndio wanakwenda kununua hao wafanyabiashara. Hapana, mimi nataka apelekewe Mtanzania aliyeko kule chini ambaye ana matatizo ya upungufu wa chakula.
Hata kama mtampa tani 2. Unajua familia zetu sisi, mimi nimetoka kule Longido, Shemlao anajua Wamasai kule wana maboma kama 10 hivi na anawake kwenye maboma yote na ana watoto zaidi ya 40. Unanielewa? Kwa hiyo wale wananunua chakula kingi kwa ajili ya familia yake. Mimi hiyo sikatai. Lakini hakuna kumuuzia mfanya biashara. Mfanya biashara yeye ana hela, atakwenda kufanya shopping yake kwenye minada na kuna mahindi mengi huko kwenye mikoa mingine. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwasihi sana waheshimiwa kwa wananchi wetu hawatatusikiliza. Hatutafanya miradi ya maendeleo kama wana njaa. Tuwasaidie na tumuombe Mungu sana, na viongozi wetu wa dini, tumuombe Mungu sana atupe mvua, tena mvua zenye heri sana katika kipindi hiki kigumu ambacho tunakwenda nacho.